Mazingira waliokuwa siku hiyo na ni hatua gani walichukua kukinga hasa maafa zaidi yasitokee.
Naam.
Naam.
Na kabla ya kuendelea na mahojiano yetu, tusikize maoni ya Wakenya kuhusiana na hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama kuhusiana na mauaji ya msichana wa miaka 14 Kwekwe Mwandaza.
Si haki kwa sababu mtu akiua mtoto, especially a young child like her, he or she deserves to serve life sentence. 7 years, I think, is just very small years for that. There's no justice.
Kwanza hiyo ni ku misuse firearms. Then mwenye wanaua like ni mtoto mdogo, wanasema walikuwa wanaattackiwa na mtoto. Unaona inaleta haieleweki vile mtoto alikuwa na attack na panga na so, kama ni firearms, badala ya kumshoot wangejizuia, sio badala ya kumpiga risasi, na kwa vile si ni 14 years old, sasa si vizuri. Na kwa hao kufungwa miaka 7, hiyo si haki, kwa vile wanafungwa miaka 7 and wazazi wa mzazi huyo mtoto hata nini ati hacompensate chochote.
Naam, kuna mmoja hapa kwenye arafa yetu 22155 hajasema jina lake wala anawasiliana nasi kutoka wapi, lakini anasema polisi wanajua sheria za Kenya kushinda raia, kwa hivyo miaka 7 ni kidogo. Manake kama ingekuwa mtu wa kawaida angepatiwa hukumu ya maisha gerezani. Maoni yako Bwana Ulola?
Kusema ukweli sisi unajua vile tulipeleka mashtaka pale, tulikuwa tumeshtaki na mada kwa sababu tulikuwa tumeashiria ya kwamba ile evidence ambayo tulikuwa naye inatosha, kwa sababu ukiangalia pale maafisa wa polisi wamefika pale saa 8 usiku. Usiku watoto wamelala, wamepata watoto watatu wako pale ndani. Wakapiga mlango wakaingia. Msichana Kwekwe akaamka akawaeleza mjomba wangu hayuko, kwa sababu walikuwa wanataka mjomba wake, akamwambia hayuko. Jamaa wanatoa risasi wanapiga. Ukiangalia ile hali ambayo walimpiga risasi yenyewe unasema inafaa angefungwa zaidi kwa sababu walimpiga risasi mbili kichwa na kwa kipaji hapa na kwa kifua, alafu wakapiga risasi zingine kwa mlango kama tatu hivi.
Kifua.
Kwa hivyo kati yao maafisa wa polisi wawili, msichana mdogo walikuwa wamefyatulia risasi kama tano. Alafu anasema ati alipatikana na kipanga ambaye ilikuwa huko jikoni na yeye msichana ako hapa kwa mlango. Kwa hivyo ukiangalia yenyewe unasema unaweza kubaliana na wananchi vile wanasema, isipokuwa sisi kama itakuwa hivyo tutakuwa naye sawa, lakini ikiwa watakata rufaa, sisi pengine tutakata rufaa pia, iwe sentence iwe imeongezeka, iwawe washtakiwe na mada na wafungwe zaidi.
Naam.
Yes.
Familia ya Kwekwe pia ilikuwa inatarajia kuwa watapata dhamana ama watafidiwa, haswa hili ndio neno ambalo nilikuwa natafuta, watapewa fidia kuhusiana na mauaji ya mtoto wao. Labda kwa maoni yako, wakikata rufaa wanaweza kupata fidia hiyo na inaweza kuwa kiwango gani tuseme?
Naam, koti ina nguvu ama mamlaka ya kupeana fidia wakati mtu anapatikana makosa, lakini huwa kama ni kesi ya mambo ya tuseme criminal process, moja kwa moja inakuwa vigumu kutangaza fidia ama kupeana fidia kama mwamuzi, kwa sababu huwa kuna mikakati fulani lazima ifuatwe ambayo tunaita assessment, ambayo ni yale makusudio. Kwa mfano, ukitaka kusema ni Kwekwe alipe pesa ngapi, itabidi ufanye uchunguzi wa kiushahidi. Kwa mfano, alikuwa na miaka mingapi, alikuwa darasa la ngapi, na matarajio yake alikuwa vipi. Sasa ikawa ile assessment ama ile kusudi ya kudhamiria pesa ambazo zilipwa ni aina fulani ya kesi tofauti. Kwa hivyo nadhani itakuwa vigumu kidogo kwa koti kujaribu kufanya hayo makadirio kwa sasa, ikawa kwamba ni kesi tofauti na ile ipo, kwa sababu ile shughuli ambayo inatakikana na ushahidi ambao utatakikana ni ushahidi tofauti.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kitu ambacho kiko hapo ni kwamba wazazi wa Kwekwe ambavyo makosa yamepatikana wanaweza kwenda kotini na kushtaki upya kwa dhamira ya kupata hiyo fidia, lakini si kusema kwamba hawatalipwa fidia.
Naam. Naam.
Lakini moja kwa moja kwa kesi kusikizwa, hukumu kupewa, alafu fidia, ni labda kwa kesi ambazo ziko zina ukweli na usemi wake hauna tashwishi. Kwa mfano kama ni pesa zilichukuliwa na mtu 7,000 ama 70,000 na umepatikana hatia, unaweza rudisha pesa 70,000 kwa sababu hapo hakuna tashwishi. Naam.
Naam. Abdi Omar hapa anasema kufa ni lazima na mkumbuke kila kitu kinapangwa na Mungu. Kwa hivyo hao wanaofungwa wana familia pia na bado wako hai. Kwa hivyo kumbukeni Mungu, waachiwe huru. Kwa maoni yako labda kuhusiana na hilo, wakati maafisa hao wa polisi watakapohudumia kifungo walichopewa, wanastahili kurejeshwa kuhudumu kama maafisa wa polisi?
Hapana, hawawezi kurudishwa pale kwa sababu hiyo hatia inaonyesha ya kwamba hawafai kuwa polisi, hawafai kuachiliwa wakitumia silaha, wakitembea na silaha kama polisi. Lakini nikiongezea vile mwenzangu amesema ni kwamba sisi kama IPOA tunawajibika kisheria kusaidia familia ya Kwekwe na zile ushahidi ambayo zilikuwa ili waende kotini washtaki na walipwe ridhaa kwa hiyo kifo cha Kwekwe.
Naam. Bwana wakili, tukimalizia tuambie kama unakubaliana na maoni haya.
Naam, maoni ya huyu bwana
Naam.
ni vigumu kubali naye kwa sababu sheria iko na makosa yakipatikana, kupatikana makosa lazima uadhibiwe. Kwa hivyo mambo ya sheria za nchi ni tofauti sana na sheria za Mungu. Ikawa kwamba kuna tofauti kubwa ya kuchukua, huwezi kuchukua dini ukaleta katika sheria za kikatiba na sheria za hapa nchini. Kwa hivyo ni kumwashiri tu kwamba najua watu wengi, mtu anaweza uawa huko na afu akakubaliana leta ng'ombe aina fulani, lakini hilo halikubaliana, haliruhusiwi katika sheria. Kwa hivyo hakuna kuafikiana kwa mambo kama haya. Kama mtu anapatikana makosa lazima ahukumiwe, lazima ashiriki katika hukumu hiyo. Naam.
Naam, asante sana Wakili George Kithi na mkurugenzi katika huduma za sheria halmashauri ya IPOA James Olola. Ndio kurunzi yetu ya Jumatano hii leo tukizungumzia masuala ya sheria haswa kuhusiana na matumizi mwafaka ya silaha kwa maafisa wa polisi na pia hukumu iliyotolewa kwa mauaji ya Kwekwe Mwandaza. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema, lakini namuona tayari Yvonne Okwara yuko studioni kukuletea taarifa za Bottom Line East Africa. Endelea kuwa nasi.